Waislamu, mlango wetu ni ule ule mlango wa siku ya Ijumaa usiku, ujubu taati ulati al-umur, ni wajibu kuwatii viongozi. Viongozi wanaotiiwa ni viongozi gani? Alwaliyu aladil au imamu aladil. Waislamu wengi wanajua kwamba imamu ni mwenye kusalisha. Imamu ni mtu yuko mbele, maana yake Islamu leo ulimwenguni tumo katika hasara kubwa sana, hasa kuhusu watu kuwa wajinga katika mambo ya dini yote.
Kiongozi.
Watu wanapuuza wajibu wa kutii viongozi. Tulisoma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapana budi tuikariri hadithi hii. Anasema Mtume, man ata'ani faqad ata'a al-amir wa man asani faqad asa al-amir. Atenitii Mtume amemtii Mwenyezi Mungu, na ateniasi anamwasi Mwenyezi Mungu, na atemtii kiongozi ananitii mimi Mtume, na mwenyewe atamwasi kiongozi ameniasi mimi Mtume, na mwenye kuniasi mimi amemwasi Mwenyezi Mungu. Subhanallah. Kuna hadithi Waislamu inaokopesha sana, man akhraj fi ta'ati al-amir shibra famat mata mitata al-jahili. Atemwasi kiongozi kiasi ya shibri moja. Shibri moja ni kutoka hapa na hapa. Mnaona shibri katika Kiarabu ni hichi kipimo hichi, hapa hadi hapa. Akifa anakufa kifo cha ujingani kabla ya Uislamu. Kwa watu wa zamani walikuwa na mambo yao mishalema, kwa hivyo walikuwa wanaona aibu kumtii kiongozi. Viongozi wengi wakaja wakawapinga, wakafa wako nje ya twaa ya viongozi. Tukasema kwamba kwa kuokoa muda leo tutaisoma kwanza ile hadithi tulisimamia siku ile, muda ukatumalizikia. Ni hadithi muhimu sana, tekelezeni. Sab'atun yudhilluhumullahu fi dhilli yawma la dhilla illa dhilluh, watu saba Mwenyezi Mungu atawatia chini ya kimvuli chake siku hakuna kimvuli ila kimvuli cha Mwenyezi Mungu.
سومطرة المدمر وما تبعه من أمواج عاتية ترك وراءه كارثة مروعة.
تجاوز عدد ضحايا زلزال المحيط الهندي 125 ألفا وفقا للأرقام الرسمية المعلنة حتى الآن.
فآلاف القتلى والمفقودين لم يحصوا في سجلات الضحايا.
يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون. أوأمن.
Akaeleza Ibn Abbas mwengo wa tafsiri, muradi wa kimvuli cha Mungu hapa ni kimvuli cha arshi yake. Ama Mwenyezi Mungu ametakasika kuwa na kimvuli, ni kimvuli cha arshi yake, arshi Arrahman. Arrahman ala al-arshi istawa, mwingi wa rehma atakuwa juu ya arshi yake amestawi. Tayib, hebu Waislamu watekelezeni watu saba hao. Imamun adil, imamu mtu wa kwanza ni imamu mwadilifu. Alladhi yaadilu baina nnas wa ahli. Imamu mwadilifu ni yule afanya uadilifu baina ya watu na baina ya watu wa nyumbani kwake. Hapa kuna visa. Tuchukue kisa kimoja kimoja kwa muda. Mara nyingi viongozi huwa wana madaraka, wana waganga, hata chakula chao kenyewe wanakula kinapimwa, huwa wanachunga maisha yao sana, wana mali ya kuchunga afya yake, kinywaji chake, watumishi waandalizi wake huwa wanadanganyika sana. Wao wanadhania kwamba mali yao itawafanya waishi milele. Hasha wakalla, sivyo hivyo, sivyo. Huyo kiongozi alikuwa ni mfalme, akajenga nyumba nzuri sana kubwa ya kifalme. Palikuja waenjinia wa kupima ardhi kabla ya kujenga. Fasi yenyewe na kasoro itiliwe viraka ardhi. Wakaja wafundi wajuzi wa msingi foundation. Baada ya wafundi wajuzi wa msingi, wakaitwa wajengaji, wakajenga nyumba hakuna kifano. Kila sehemu ya nyumba ilikuwa na wenjenia wake, mpaka nyumba ikamalizika, wakaezeka nyumba. Wakaita wenjenia wakubwa wakubwa wanaotegemewa duniani, wakaikagua nyumba, fondation, fasi ilijengwa, kila kitu katika vitu vya ile nyumba. Wakagundua wote waliingia mle kwamba nyumba haina aibu. Kila akitoka kama mfalme, nyumba ina aibu. Kaja mtu mmoja tu, ni mdogo sana, lakini ana hikma na elimu, wala alikuwa ni menjene wa dunia tu. Yeye akaingia, akatoka safari yake. Umeonaje? Akamwambia nyumba nimeiona ina aibu tatu. We hange wameingia wa specialist maenjeni wakubwa wakubwa, wewe kama hiyo aibu hukuitaja utafungwa au utauawa. Wakamwogopesha, anasema.